Abdulazizi Leonardi akiwepo nyuma baba wa darasa mwite Sir Leonardi na mwita the champion. Abdulazizi darasa la tano kwa sasa mwaka jana. Ewe hata zawadi pia ni nzuri. Zawadi pia
Chukua picha. Wapi Salenadi?
Wewe.
Hapa ndio Cross Power na hawa ni wanafunzi kutokea hapa. Wanafunzi wamechangamka kwa kweli. Karibu katika matangazo haya kujionea kile kilichoendelea hapa. Ni uwekaji wa jiwe la msingi ambao umeongozwa na Askofu Joshua Jacob Lusato kutoka Dayosisi ya Tabora. Mimi ni Msanjosa kuunganisha matukio kutokea hapa Cross Power. Karibu sana.
Kweli ni Yesu, nimemwona thabiti, nawe mpe leo mizigo yako akutetee. Rafiki wa kweli ni Yesu.
Kwa kuanza taarifa hii, wanafunzi walitoa burudani kwa wazazi na walezi wao waliofika katika shule ya Cross Power.
DJ. Asante sana DJ. DJ. Jose we Eduardo. Yeah. Hey.
Hatimaye ulifika wakati wa mwalimu mkuu wa shule kuweza kutoa hotuba kwa wanafunzi na wazazi waliofika katika eneo hili la Cross Power.
Kama jinsi ambavyo mmetuamini kutuletea watoto kwa ajili ya kuwalea, lakini pia kwa ajili ya kuwafundisha na kuhakikisha kwamba wanapata elimu, nasi tunaendelea kufanya hivyo. Lakini jambo la kwanza kabisa ni usalama wa shule, kwa sababu mazingira ya shule ama shule isipokuwa salama, hata taaluma mtoto hawezi kupata vizuri. Napenda niwahakikishie kwamba shule yetu iko salama na itaendelea kuwa salama. Kwa hiyo muendelee kutuamini, nasi tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Lakini jambo la pili ambalo nataka niseme, nizungumzie habari ya taaluma katika shule yetu ya Cross Power. Shule yetu sasa ni shule ya msingi na awali, lakini naomba nitambulishe kwamba shule yetu niseme kwamba ina vituo kama vitatu. Kwa maana ya shule ya msingi ni kituo, shule ya awali ni kituo, lakini pia kituo cha kulelea watoto. Kwa hivyo, na ndio maana tunalo darasa linaitwa baby class au nursery one, tunapenda kuita hivyo. Na darasa hili ni darasa la watoto wa miaka 2 hadi miaka 4. Na darasa hili lipo mjini, tumeliweka pale kwa ajili ya kuboresha huduma, lakini pia kurahisisha huduma zaidi kwa wateja wetu wengi.
Mwalimu na mwinjilisti Vitalis Madu, ambaye pia ndiye mmiliki wa shule ya Cross Power, aliwatambulisha walimu kwa staili yake. Karibu uweze kujionea.
Samalembela nyosha mkono kule baba. Mwalimu Malembela nyosha mkono baba. Kwenye sawa. Asante. Asante.
Akina baba vigelegele. Twende, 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 twende. Jamani, uwanja piga makofi Makofi, makofi. Wa. Wa, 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 wa. Akina mama vigelegele. Amen. Unapoajiri madam, ajiri na wenye mwili. Wa, wa, wa. Asante sana, asante sana. Anayefuata, piga makofi kwa ajili yake. Amen. Tena. Amen. Nimtambulishe Saima. Amen. Asante sana. Asante. Huyu anayefuata ni Saerisha mwalimu mkuu. Amazing. Piga makofi kwa ajili yake. Mpe mziki mzuri. Asante sana, asante sana. Asante sana. Amen. Wapi Malembe? Asante sana, asante sana. Makofi, makofi. Nani huyo? Tulia kidogo. Nani huyo? Sa Ayubu Muha, tajiri wa Kigoma. Mpe mziki. Twende. Twende. Asante, asante. Cheza sasa. Cheza, cheza, cheza. Asante.
Hatimaye mgeni rasmi ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Tabora Joshua Jacob Lusato aliwatunuku zawadi watoto waliofanya vizuri katika mitihani ya muhula huu.
James Jafet anaitwa Mjura Dutu, ukimwona mrefu sana wa kiume, anaitwa Abdulaziz, anaitwa Yunus, anaitwa Lusinde, anaitwa Peter Goodluck, anaitwa Afa, anaitwa Goodluck kabisa, lakini he become a champion. Thank you. Aba anaitwa Abison, anaitwa
Wazazi, tuwashangilie vijana wetu.
Sambamba na zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa kupata A katika masomo yao, vivyo hivyo walimu walioongoza wanafunzi hao kupata alama A, kila A ililipiwa shilingi 5,000 na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mimi niliahidi ya kwamba kila A nitalipa shilingi 5,000.
Jamani, makofi na vigelegele.
Ana shilingi mpo mkono.
Makofi na vigelegele kwa
Akina mama vigelegele.
18. Lakini mchungaji Maduhu, Baba Askofu, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Wanasema bodi dogo lakini na mambo makubwa. Piga makofi kwa ajili yake.
Piga makofi na vigelegele kwa.
Asante sana mama. Mama umeondoka, naomba kitu cha kwanza. Kaidi kama nionyeshe.
Wazazi wa wanafunzi wa shule ya Cross Power walifurahishwa sana na maendeleo ya ujenzi ya mabweni ya wanafunzi, hivyo kwa kuunga juhudi mkono waliweza kuchangia kiasi cha fedha na vifaa kwa ajili ya ujenzi huo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Nchalimto Richard ambaye ni shuhuda wa uwekwaji wa jiwe la msingi katika shule ya Cross Power English Medium. Nimeshuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda mahali hapa katika shule hii ya Cross Power. Kwa kweli tumeona mambo makubwa ambayo mtumishi wa Mungu ameyafanya, na shule hii imekuwa ni sehemu kubwa sana ya vipawa na karama katika nyanza ya elimu, katika masomo ya wanafunzi. Wamefanikiwa, kwa mfano darasa la 4 wamefanya vizuri kwa muhula huu, wametoka na AA, na tumeona sisi wenyewe, na mimi watoto wangu wote wako mahali hapa. Ninakushauri ndugu yangu ambaye uko mkoa wa Tabora na ndani ya wilaya ya Nzega au ndani ya Tanzania, tunakukaribisha katika shule hii ya Cross Power English Medium. Karibu sana.
Mkurugenzi wa shule ya Cross Power, mwinjilisti na mwalimu Vitalis Madu, alikuwa na haya ya kusema mara baada ya zoezi la kuweka wakfu jiwe la msingi la mabweni.
Naitwa Vitalis Madu, mwinjilisti na mwalimu, na ni mmiliki wa shule ya awali ya msingi Cross Power iliyopo Nzega, Tabora. Siku ya leo tulikuwa na uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mabweni mawili ya wasichana pamoja na wavulana, na mgeni rasmi alikuwa Baba Askofu Mwashamu wa Dayosisi ya Tabora katika kanisa la AICT. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mabweni haya mawili ambayo siku ya leo tumeweka jiwe la msingi, yapo katika 90% ya kukamilika, na baada ya taratibu za kiserikali rasmi yatafunguliwa. Mabweni haya ni ya kisasa, yana kila aina, yapo katika kiwango cha juu kabisa, eneo la maliwato, eneo la kulala, hata katika eneo la ulinzi, na nimeamua kujenga katika kiwango cha kisasa. Wito wangu ni waalike Watanzania wote, wazazi wote, walezi wote walio na watoto wanaohitaji katika nafasi za bodi ni tunazo. Namba zangu za simu ni 0682 290606. Nirudie 0682 290606. Shule ya Cross Power inapatikana Nzega mjini, mkoa wa Tabora. Asante sana na Mungu awabariki.
Hakika imekuwa ni siku ya baraka sana kwa walimu na wanafunzi, wazazi katika shule ya Cross Power. Mgeni rasmi askofu wa Dayosisi ya Tabora AICT Joshua Jacob Lusato alikuwa na neno la kusema kwa wazazi hawa. Karibu na tuweze kumsikiliza.
Kanisa la AICT Dayosisi ya Tabora, na siku hii ya pili ya mwezi wa sita tunayo neema ya ajabu ya kuwepo katika viwanja na ofisi za shule hii ya Cross Power Schools, ambayo kimsingi tumekuja kusherekea uaminifu wa Mungu kwa kuanzishwa na jinsi inavyoendelea kukua. Tukio kubwa miongoni mwa mengine ambayo tumekuwa nayo hapa shuleni ni uwekaji wakfu wa mabweni ya watoto ambao wanatarajiwa kuanza masomo yao wakiwa boarding. Bweni la kwanza jipya kabisa la kisasa liko mkono wangu wa kulia, tumemaliza kuliweka wakfu, nalo limepewa heshima ya jina la askofu wa sasa Joshua Lusato, na kimsingi ni nzuri. Miundombinu yake ni ya kisasa kabisa. Mimi nimepita kwenye shule nyingi na za kimkoa na za kitaifa, lakini siwezi kulinganisha. Kwa hiyo ni maajabu kabisa hapa, na ninaalika tu wale wenye nia njema, kwa sababu shule yenyewe inafundisha maadili mema na ina juhudi sana ya kufundisha, kuwapa watoto maarifa na wana ufaulu wa hali ya juu sana. Kwa kiasi kikubwa, isipokuwa wachache, ila karibu wote ni wana ufaulu wa A na A ambazo toka kumbukumbu ya mwaka 22, 23 na 24 tumeona A zikizidi kuimarika kuwa A za juu.
Ninapendekeza kwamba kwa bweni hilo na bweni hilo ambalo linasimama liko nyuma yangu, naposimama mbele yake kwa heshima ya askofu mstaafu wa kanisa letu Dayosisi ya Tabora, Askofu Silas Kezakubi, ambalo litakuwa ni bweni la wavulana, ni si sana tu kwamba kwanza tuendelee kuombea kazi hii njema, lakini pili tulete watoto wetu wengi kadri iwezekanavyo kwa ajili ya kujifunza. Ni shule ambayo inafanya vizuri sana. Moja matokeo walimu walipokuwa wanapongezwa ni kwamba kuna A za kutosha za Kiswahili, A za social studies, A za mathematics, na A za mathematics ni kwamba shule hii ndiyo inayoongoza katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama unataka kuleta wanasayansi, kupata wanasayansi wa kutosha, mainjinia na madaktari, nikwambie hii shule ni potential. Leta mtoto ataandaliwa vizuri na tutakwenda kupata mtaalamu wa maana sana katika siku za usoni. Lakini pia kuna ofa, jambo ambalo ni jema nililolisikia. Watoto wa wachungaji wanapewa nafasi ya kuja mchungaji kutoa nusu ada. Kuna punguzo la nusu nzima ya ada. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi, na kwa sababu ina mazingira mazuri ya kiroho na ya kimaadili, bado mimi ni si kwamba wale wanaonisikiliza na sio tu wachungaji wa kanisa la AICT, ofa ni kwa wachungaji wa makanisa yote katika mkoa wa Tabora, dayosisi yetu ya Tabora na nje ya dayosisi ya Tabora. Kwa hiyo tunawaalika, hapa ni mahali sahihi kabisa, mahali pa baraka, mahali pa utulivu na mahali pa mafanikio. Leta mtoto wako, ataweza kunufaika, ataweza kuandaliwa na atakuwa ni sehemu ya taifa la kesho lililoandaliwa vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia tumesikia habari za watoto yatima ambao wanasomeshwa. Tumeambiwa kuna zaidi ya watoto 10 yatima ambao wazazi wao baba na mama walishatangulia mbele za Bwana. Lakini pia tumeambiwa watoto wenye ulemavu wako watoto wawili, na hata hizi doms bado kuna miundombinu hata ya watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hapa ni mahali sahihi na salama kabisa, na tuombe kwamba kila anayesikia sauti hii amwambie na mwingine, aseme kwamba iko Cross Power Schools inayoandaa watoto na vijana wetu kiroho na kimwili na kijamii na kimaarifa kwa ajili ya vijana waliokamilika katika siku za usoni, kifamilia, kijamii, kiibada, lakini pia kwa ajili ya taifa. Mungu wabariki sana na asante kwa ajili ya siku ya leo. Tafadhali mwambie mwingine kwamba iko Cross Power Schools inayofanya vizuri sana wilayani Nzega, mkoa wa Tabora, na kwamba kama tutaleta watoto wetu wakafundishwa hapa, wakaandaliwa hapa, tunaamini future ya taifa letu la Tanzania itakuwa ni future ya uhakika. Kwa hiyo Mungu awabarikini sana na asanteni kunisikiliza.
Asante sana mtazamaji mpendwa kuendelea kufuatilia matangazo haya kutoka shule ya Cross Power. Tumeona mambo mengi katika shule hii ikiwemo uwekaji wakfu jiwe la msingi kwa mabweni mawili, bweni moja la wasichana ambayo linakwenda kwa jina la Joshua Lusato na bweni la pili la wavulana linakwenda kwa jina la Silas Kezakubi. Haya mabweni ni ya kisasa kabisa, umeweza kujionea. Asante sana kwa uongozi mzima wa shule ya Cross Power ikiongozwa na mkurugenzi na mwalimu Vitalis Maduhu. Kazi imekuwa ni njema sana maeneo haya. Kutokea hapa Nzega, sina la ziada. Ulikuwa nami Musa Njosa, the big one wa MCC.